Vuta picha, unafanya kazi kwenye kampuni ya usafi, unapewa tenda ya kwenda kusafisha kwenye nyumba moja ya kifahari sana. Unapofika kule unagundua ile nyumba ni ya Diamond, mkurugenzi wa Wasafi. Mfano, je, utajiachia kwa namna gani? Na ukizingatia ndani hamna mtu yoyote yule. Asa ndo story ya hii movie bana. Niazime sikio lako nikusimulie. Mimi naitwa A Kader. Kuna jamaa mmoja anaitwa Kevin, anaishi maisha ya kawaida sana na mtoto wake. Halafu pia kuna jamaa mwingine anaitwa Demon, yeye ni wale mapromota wa mjini wanaoandaa pari ili watu wa pari wapate mkwanja. Hawa jamaa wawili ni washikaji na wanafanya kazi katika kampuni moja ya usafi. Kuna kipindi kinafika, wote wawili wanapitia manyanyaso ya walezi wao ya kwamba watafute kodi wahame nyumbani. Hivyo jamaa walichoweka kichwani mwao ni kitu kimoja tu, kwamba waandae pari wapate pesa. Siku inayofuata wanapewa kazi ya kufanya katika nyumba moja ya kifahari sana ambayo kwa wakati huo ilikuwa haikaliwi na mtu ndani yake. Wakiwa katika usafi wa hilo jumba, wanapokea simu ya mwenzao na kuambiwa kwamba imeonekana video kazini wakivuta bangi katika moja kati ya nyumba ambazo walipewa wakafanye kazi siku zilizopita. Hivyo basi hii ya leo itakuwa ndiyo kazi yao ya mwisho, na Jumatatu watafukuzwa kazi rasmi, na ukizingatia leo ni Ijumaa, weekend imeanza. Kwa hiyo jamaa walichoamua muda ule ule ni kufanya pati kubwa ili watu wajae wapige mkwanja, ila wapi wataifanyia hiyo pati? Ndo swali alilokuwa anajiuliza. Demon akiwa katika hiyo nyumba anaanza kupekua vitu vya humo ndani, anakutana na suti moja refu sana na kujiuliza, ina maana mwenye nyumba hii ni mtu mrefu? Mara anaona ujumbe katika chumba kimoja ya kwamba mwenye hii nyumba ameenda kwenye meditation kwa kipindi cha muda wa wiki 2, na kuanza kujiuliza huenda akawa ni mtu ambaye yuko busy sana au ana stress kwa kiasi fulani. Ila ghafla anaingia katika chumba kimoja na kukuta vikombe vingi na tunzo mbalimbali. Anapoangalia moja kati ya zile tunzo anakuta yameandikwa LeBron James, yule bingwa wa mpira wa kikapu duniani. Anashtuka na kumfata rafiki yake Kevin na kumwambia kwamba e bwana, tumo katika jengo la LeBron James na hata hii nguo niliyovaa hapa ni yake. Kevin kwa mara ya kwanza anashindwa kuamini na kuona labda jamaa yake anamzingua tu, ila anampeleka katika kile chumba na kweli wanaamini kwamba hii ni nyumba ya LeBron James. Nikupe taarifa kwa wewe mtu ambaye unahitaji TV za kisasa kabisa kwa bei nafuu sana au laptops na vitu kama hivyo, basi chimbo ni moja tu kwa sasa, ni Mtendeni Mini. Jamaa anapatikana pale pande za Mtoni Branch Zanzibar, wapigie namba zao hizo hapo, na delivery wanafanya kwa bei nafuu sana. E bwana, haina haja tena ya kwenda town, chimbo ni moja tu, Mtoni Branch. Big shout out to Canal. Demon akiwa kashika tablet ya LeBron anaona majina na namba za mastaa wengi sana. Pale pale linamjia wazo la kumwambia Kevin ya kwamba unaonaje hiyo pare tukiifanyia humo ndani, halafu tukaalika mastaa na watu kibao maarufu ili tupige hela, na anamuonesha ile ratiba inayomuonesha kwamba LeBron yupo meditation kwa kipindi cha muda wa wiki 2. Hivyo atawapigia simu mastaa na kujifanya wao ni wasaidizi wa LeBron, kaandaa pale nyumbani kwake ili mastaa waje na watu kibao wapate hela. Demon anamshawishi Kevin hadi anakubali. Kazi inaanza bana, wanaanza kupiga simu mastaa na kuanza kupanga namna gani pari itakuwa. Siku ya pili mapema wanafika, ndo siku ambayo walikusudia waifanye hiyo pare, ukizingatia ni kwamba wao ndio walioachiwa funguo ya hilo jengo. Wakamwita DJ na wakampa ule mchongo na baadhi ya marafiki zao wa kike. Usiku ukafika bana, pirika pirika za pari zikaanza. Sasa misala ikaanza kutokea mapema tu. Demon akaipeleka ile suti ya LeBron kwa fundi na kuipunguza hadi kuwa saizi yake, na nyingine akampa Kevin. Watu wakaanza kujaa kwenye pari, mastaa nao wakafurika wakiamini pari imeandaliwa na James mwenyewe. Kisanga kikazidi baada ya washikaji fulani ambao walikuwa na ugomvi na Demon wanasikia taarifa za ile pari na wao wanaamua kwenda kule. Wanapofika huko bana, wanaingia katika kile chumba ambacho kina tunzo na vikombe, wanaiba pete ya LeBron James ya dhahabu ambayo nayo ni tunzo ya heshima kubwa sana kwenye mpira wa kikapu. E bwana, huu ni msala. Pati inakolea kinoma noma, mastaa kibao akiwemo kina Lil Wayne na wengineo. Ghafla zinawashwa taa na kujiuliza ni nani kawasha taa. E bwana, kumbe ni mwenyewe mwenye mjengo LeBron James in the house. Ghafla anadua nyumba yake full party. Kwanza anamwambia Snoop Dogg usivute bangi nyumbani kwangu, kisha anamuuliza ni nani kakualika hapa? Anaambua si wale pale wasaidizi wako wawili. Wanakuja Demon na Kevin, anawauliza nyinyi ni kina nani na mbona mmevaa suti zangu? E bwana, huu ni msala, nini kitawakuta? Mr. Kini kumalizia laza ya hii filamu, njoo iangalie full movie kwa shilingi 500 tu unaipata.
Na karibu jiunge na grupu letu la Telegram na WhatsApp bure kabisa, uweze kuona movie zetu kila siku tunapoposti. Na ukitaka kujiunga na kifurushi chetu ni shilingi 3,000 tu kwa mwezi mzima cha single movie. Mimi naitwa Akadir, usisahau kusubscribe channel yetu hii. Bye bye. Hii movie inaitwa House Party.